Kama umewahi kuona video hii mtandaoni, bila shaka ulisimama na kuitazama kwa umakini sana.
This is all my stuff. My house has been damaged. And my house is my house. Mnabeba maka documents zenye sio za Murage. Funguo tunataka kuchukua nguo tafadhali. Mmetufukuza na nguo, hata mtoto ana nguo ya kuchange kutoka shule. Hii niko na funguo.
Mwanamke huyu alitupwa nje ya nyumba yake huku machozi yakimtiririka usoni.
Malicious man.
Wakiwa kwenye mvutano mzito na mwanaume huyo, alimtolea bastola mbele za watu.
He refused. He said he doesn't want.
Alisema hajui chochote na hataki kumwona mtu yoyote maeneo ya hapo. Na alisema wazi kabisa kwamba mimi nimepata bahati sana kupita kiasi, kwa sababu kama ningekuwemo angeniua na pia angeua watu wengi mno, kwa sababu alikuwa na bunduki mkononi mwake. Nilimpeleka kwenye zahanati ya Kikatoliki jirani na Bogani Road. Tulipokuwa tunapita kwenye geti akaniambia, "Mama, tafadhali simama, nataka nione kama dadi amerudisha vitu vyetu." Nikageuza uso wangu pembeni asiweze kuniona, maana nilikuwa nikitokwa na machozi kuliko kawaida. Ukiachana na klipu ulioiona mtandaoni, kuna mambo mengi sana yalifanyika kabla ya hapo. Huu sio ugomvi wa kifamilia wala sio kesi ya mahakamani, bali ni hadithi nzito ya usaliti, hila za kisheria na ujasiri wa mwanamke huyu.
I am out of that marriage. This is my house. My house has been damaged everywhere. This is my house. This is my house. I want them out like the way they kick my 5-year-old girl early in the morning. This house, I want it back now. You can call whoever you want to call, but I want you guys out of the house. Out of the house. That is what my also daughter did. Ule wenye wanalia wangu walifanyiwa hivyo. I cannot allow. Unaniambia wewe ni nani?
Kabla ya habari mitandaoni, kulikuwa na kitu kinachoitwa imani. Mary hakuwa tu mke katika ndoa, bali pia alikuwa mshirika wa kweli katika kujenga. Alitoa muda wake, akatoa maarifa yake yote na akaamini kwa moyo wote kwamba alikuwa anajenga kitu cha kudumu. Sasa hebu tumsikilize Mary mwenyewe anapokwenda kutufungukia mwanzo hadi mwisho juu ya kisa hiki chenye usaliti wa kuumiza kupita maelezo.
My name is Mary Waithira.
Jina langu ni Mary Waithira. Niliolewa na Ignatius Murage Dungura kwa muda wa miaka 8. Ndoa yetu ilianzia mwaka 2016 hadi mwaka 2024 mwaka jana, ambapo mwezi Januari nilidai talaka kwa sababu ya matatizo ambayo siwezi kuyaelezea kwa undani zaidi. Nilifanya naye kazi, nilimsaidia sana na pia nikamwonyesha mambo ya kibiashara. Alikuja kwenye maisha yangu kupitia rafiki yangu aliyenitambulisha kwake ili niweze kumsaidia kumtambulisha kule nilikokuwa nafanyia kazi. Sipendi kutaja sehemu ambayo nilikuwa nikifanya biashara zangu. Professional yangu mimi ni mkandarasi. Pia nilichukua mafaili yake, nikachukua company profile yake na kupeleka pale nilipokuwa nikifanyia kazi. Na baadaye mimi na yeye tukapewa kazi moja kubwa hivi mahali fulani, na kwa kazi hiyo tuliweza kupata pesa nyingi sana. Na baada ya kupata pesa hizo tulinunua kiwanja huko Kareni, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2017 ndipo tulipoanza kununua hiko kiwanja. Tuliponunua hiko kiwanja pamoja, ndipo safari ya kujenga ikaendelea. Na kuna wakati fulani viongozi wa MCA walifika nyumbani kwetu. Walipofika pale walitaka kutukamata, lakini walipochunguza wakakuta kwamba jina la kampuni yangu lipo kwenye zile dokumenti na wakaondoka bila kutukamata. Kwa hiyo hatukukamatwa. Kiukweli nina ushahidi wa wazi kabisa kwamba nimejenga nyumba hiyo, nimechangia kwa nguvu zangu, na ushahidi mwingine pia nishautoa, na nimefanya mengi sana kwenye ujenzi. Nina vielelezo vyote juu ya habari hii. Kwa yoyote anayetaka kuja kuona basi ninamkaribisha. Mary hakuwa tu mke wa ndoa, bali alikuwa mjenzi wa nyumba hiyo, yaani mtu mwenye taaluma ya juu zaidi kwenye masuala hayo. Alimtambulisha mume wake kwenye kazi yake, akamsaidia kuanzisha biashara zake. Kwa pamoja wakaweza kupata kiwanja kule Kareni, moja ya mitaa ya kifahari kupita kiasi jijini Nairobi. Na mwaka 2019 wakahamia kwenye nyumba yao. Siku 4 tu baada ya kuhamia, Mary alijifungua binti yao anaitwa Ariana. Wakawa na future iliyoonekana kujaa matumaini, lakini mwisho wa siku mambo yalibadilika.
I am only fighting for my right.
Mimi ninapigania haki zangu tu. Nipo hapa kufafanua wazi kwamba hii ni nyumba ya familia ambayo tuliijenga pamoja. Tulihamia kwenye nyumba hiyo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2019, na ilipofika tarehe 7 nilichukuliwa na kupelekwa hospitali. Nikajifungua mtoto wa kike ambaye nipo naye mpaka hii leo. Yeye anaitwa Ariana. Huyo mwanaume aliyekuwa mume wangu tuliachana mwezi wa kwanza mwaka jana. Nilipoamua kufungua kesi ya talaka, talaka iliweza kukamilika rasmi tarehe 31 mwezi Mei mwaka jana. Talaka si jambo jepesi hata kidogo. Baada ya talaka kukamilika, mume wake wa zamani alitoweka ghafla, lakini tarehe 5 ya mwezi wa 6 akarudi tena, na kilichofuata hakikuwa mazungumzo ya kawaida tu, ilikuwa ni shambulio la kushtukiza kabisa, yaani ambush.
And on 5th, he came and
Siku hiyo ya tarehe 5 akarudi nyumbani. Wakati huo tayari alikuwa ametutelekeza, alikuwa ameenda kuishi mahali anapopajua yeye mwenyewe. Lakini hiyo siku ya tarehe 5 aliweza kurudi nyumbani kulala, wakati ilikuwa sio kawaida kabisa. Asubuhi ya tarehe 6 nilipokuwa nataka kumpeleka shule, nilifungua dirisha kwanza ile kutazama tu sehemu ya parking, nikakutana na kundi kubwa sana la vijana pamoja na polisi kukiwa na lori. Nikawauliza, nyinyi ni akina nani? Mmoja wao akajibu akasema yeye ndiye mmiliki wa hii nyumba. Nikamuuliza, unawezaje kusema wewe ndiye mmiliki wa hii nyumba na kwa namna ulivyo haufanani? Akanijibu akisema hapana, hii nyumba mume wako aliniuzia. Kiukweli nikashangaa sana, nikasema hapana, haiwezekani, hii ni lazima nichukue hatua fasta. Basi wale watu wakaingia nyumbani na mume wangu mwenyewe alikuwa nao, akawa anawaelekeza mambo. Wakadai wafunguliwe milango yote ya nyumba, hata kwenye zile balkoni ambapo funguo zilikuwa zimepotea pia walitaka pafunguliwe, na mume wangu akawa na funguo zake mfukoni. Basi akawafungulia, wakaingia ndani, wakachukua kila kitu, hata sistimu ya umeme walikata, maji pia walikata, kila kitu wakabeba. Kama ni wewe ungefanyaje baada ya kuona maisha yako yote yanaporomoshwa mbele ya macho yako tena ndani ya sekunde tu? Ungefanyaje ukiwa unashuhudia kabisa watu usiowajua wanavamia nyumbani kwako kana kwamba wao ndio wamiliki halali?
This is my house. What has happened, people? I have sent you on the Facebook. This is my own house, my own house. My house that it's on a rent.
My name is Ruth.
Jina langu ni Ruti. Nafanya kazi kama mfanyakazi wa ndani kwenye nyumba ya Mary. Vurugu zote hizi zilianza kutokea mwaka jana mwezi wa 7. Kwa kawaida nilipoanza kufanya kazi na yeye, yule aliyekuwa mume wake wa zamani hakuwa mtu wa kukaa sana nyumbani. Alikuwa akija tu mchana na kuondoka, lakini hakuwa na uwezo wa kulala nyumbani usiku. Lakini siku ile sitokuja kuisahau. Alikuja akauliza, vipi mnaendeleaje? Tukamjibu tuko sawa. Siku hiyo basi alilala nyumbani, lakini hatukuweza kujua kabisa sababu yake hasa ya kulala pale nyumbani ni nini. Mimi huwa naamka saa 12 asubuhi kumwandaa mtoto ili aweze kwenda shule. Na siku hiyo baada ya kumwandaa mtoto kwa ajili ya kumpeleka shule, mama akaniambia, nenda kafungue mlango umwambie dada yake ampeleke mtoto shule. Nilipofungua mlango tu, tukakutana na askari polisi na makundi ya vijana wa mitaani tu wakiwa wamesimama nje.
The mom told me, go open the door and take for her sister to take the girl to school. When I opened the door, we met some policemen and some goons outside.
My name is Jennifer.
Jina langu ni Jennifer. Mimi ni mpwa wa Mary. Yeye ni kama mama kwangu kwa sababu amekuwa akinilea kwa miaka 20 sasa. Sababu moja tu ya sisi kusimama hadharani na kuongea haya ni kwamba tunataka haki itendeke. Asubuhi moja tarehe 6 Juni mwaka 2024 tulivamiwa ghafla. Siku hiyo tuliamka vizuri, yani kila mtu alikuwa mzima wa afya. Mama yangu alikuwa nyumbani, mdogo wangu pia alikuwa nyumbani, dada yetu wa kazi pia alikuwepo, na mume wa zamani wa mama yangu vile vile siku hiyo alikuwepo. Alikuwa amekuja nyumbani, maana huwa alikuwa anakujaga nyumbani kumwangalia mtoto. Baada ya kumwangalia huwa anaondoka, lakini siku hiyo alikuja na alikaa nyumbani siku nzima, nasi tukashangaa sana. Tukawa tunajiuliza mbona leo mambo yapo tofauti sana, imekuwaje? Lakini kumbe nyuma ya pazia alikuwa ametupangia kutufanyia kitu ambacho ni kibaya sana.
He used to come, but he used to come in the evening and then leave after seeing the baby. But on this particular day, he came and he slept that day. So to our surprise, we also wondered how, it's so unusual for him to come and sleep. But to our surprise, he had given us, he had planned something for us. So on that 6th,
Asubuhi ile ya tarehe 6 Juni tuliamka vizuri. Mimi nilikuwa tayari nimeshajiandaa kabisa kuelekea shuleni. Nilivaa sare zangu za chef kwa sababu nilikuwa nikifanya biashara zangu za upishi mahali. Na mdogo wangu wa kike pia alikuwa tayari kabisa kuelekea shule. Tulipotoka nje ya nyumba, mama akasema ngoja niwasindikize tu mpaka kwenye gari. Lakini tulipofungua mlango, mara tukakutana na polisi wakiwa na kundi kubwa la vijana wakiwa wamejaa kwenye lori. Mama akawauliza, kuna nini hapa? Kipi kinaendelea? Polisi wakamjibu, tuko hapa kwa ajili ya kufanya mnada. Mama alishangaa, alishajua kwamba ni mume wake wa zamani ndiye aliyekuwa anapiga mnada. Lakini cha kushangaza na cha kuuma zaidi, tulizuiliwa na vitu vyetu ndio vilikuwa vinapigwa mnada.
have been auctioned.
So I asked.
Nikamtafuta mmoja wa mainspekta wa polisi, nikamuomba kwa heshima kubwa, nikamwambia tafadhali, tafadhali sana, mruhusu huyu mtoto apelekwe shule, sitaki aone haya mambo yanaendelea hapa, yatamuumiza sana kisaikolojia. Kwa bahati nzuri akanisikiliza, akakubali ombi langu. Nikawaambia tena kwamba wasogeze lori lao pembeni, maana mtoto alikuwa anataka kupelekwa shule.
And then the baby was taken to school.
Waliposogeza lori, tukatoa gari, mtoto akapelekwa shule, lakini alikuwa analia sana kwa uchungu. Na baadaye nilipewa taarifa na walimu, nikaambiwa kwamba mtoto huko alipo Shuleni hayuko sawa kabisa. Niliwaambia walimu kwamba tafadhalini jaribuni kumpa moyo, nikawaomba wamwangalie. Wakati mpwa wangu aliporudi kutoka kumpeleka mtoto shule, akakuta tayari askari walikuwa wameshafunga geti kwa makusudi, na walifanya hivyo kwa sababu walitaka hata gari langu pia aina ya Prado waondoke nalo. Walilifanya liwe sehemu ya mali zao ambazo walikuwa wamepanga kwenda kupiga mnada. Kiukweli nilikuwa nasema hii sio nyumba ya kupanga, ni nyumba niliyojenga kwa mikono yangu na kwa pesa zangu mwenyewe. Sijawahi kuona mtu akija na kusema kwamba hii ni nyumba ya kupangisha. Cha ajabu zaidi, walipeleka dokumenti mahakamani, lakini hizo dokumenti zilikuwa hazijasainiwa. Niliingia kwenye nyumba mwaka 2019, lakini eti hati hizo zilikuwa zinaonyesha kwamba ilikuwa ni 2022 mwezi Novemba, na nakumbuka huo mwaka 2022 ilikuwa ni mwaka ambao nilifanya ukarabati wa nyumba na risiti zote pia ninazo. Nilikuwa namuunga mkono Rais Ruto na nikapaka rangi ya njano na nyeupe kwenye nyumba yangu kuashiria furaha na sherehe za kumpokea rais mpya kwa mtindo wa kipekee kabisa. Nilitumia takribani milioni 2 za Kikenya kufanya ukarabati huo.
Asking him, are you sure this is your house, the guy?
Kwa hiyo nilikuwa nikimuuliza, una uhakika kweli hii ni nyumba yako? Kama bahati vile, kuna mtu aliyeniambia kwamba yule mzee anayedai kwamba ndo mmiliki wa hiyo nyumba ni mzee wa kanisa. Mimi niliweza kuposti ishu nzima mtandaoni. Mtu mmoja akasema kwamba yule anayedai kwamba ni nyumba yake huwa anaenda kanisani huko Ruai na ni mzee wa kanisa pale. Nilipouliza habari zake kwa undani zaidi hakutaka kuniambia, lakini akasema kwamba anatoka Njeri Mukureni. Basi na pale pale kwenye tukio nikamuona mume wangu mwenyewe anazungumza na wale mainspekta waliokuwepo pale kwenye tukio. Kuna klipu ambazo zilishutiwa siku hiyo zilikuwa zikionyesha hali hiyo. Alikuwa anazungumza nao bila wasiwasi wowote, huku akiwa ameshikana mikono kana kwamba yuko sawa kabisa. Akawaruhusu wabebe mali zangu. Kiukweli walichukua kila kitu ndani ya nyumba, ila niseme ukweli, kulikuwa na askari polisi wanawake wawili. Nikawaambia tafadhali msibebe magodoro, lakini hata hivyo baadaye waliweza kubeba magodoro, vitanda pamoja na mapazia yangu. Baada ya pale nikaenda kwenye mgahawa jirani na nyumbani kwangu pale Bogani Road, kwa sababu nilikuwa na msongo mkubwa sana wa mawazo. Moyo wangu haukuwa sawa hata kidogo. Nilipofika pale marafiki zangu wakaja. Mmoja akanipa taarifa akasema kwamba nadhani huyo mume wako anataka kuchukua gari lako aina ya Prado, na kweli huo ndio ulikuwa mpango wake. Lakini rafiki yangu mmoja anaitwa Esther ndio akachukua funguo ya gari langu, na yule mwenye mgahawa jirani yangu akalichukua lile gari na kulificha pale kwa muda wa siku kama 3 hadi 4 hivi. Kiukweli namshukuru sana Mr. Mbongwa.
So I took her to school, and when I was going back home,
Baada ya kumpeleka mtoto shule, nilipokuwa narudi nikajiwazia moyoni na nikasema bora nisirudi nyumbani na gari. Kwa sababu hiyo niliweza kupaki kwenye kituo cha mafuta, yani petrol station, nikabadilisha nguo zangu, nikapanga kupeleka gari kwa rafiki yangu mwingine. Huyo rafiki yangu nilimwambia kwamba inabidi gari langu libaki kwako kwa muda, lakini kabla ya kwenda kwake nikamwambia ni drop kwanza nyumbani. Nilipofika nyumbani bado niliwakuta wakiendelea kusombelea vitu. Lori la kwanza lilikuwa limeshaondoka tayari na la pili lilikuwa linakuja tena.
and then the second one came.
I also want to say that
Pia nataka kusema kwamba tulirudi nyumbani baada ya gari kuondolewa kwa sababu yule mwanaume alikuwa anataka kulichukua lile gari langu, lakini Esther alikataa, akamenyana na yule aliyekuwa amewekwa getini kama mlinzi na kumwambia hili ni gari la Mary, haliwezi kuchukuliwa pamoja na vitu vingine. Wale vijana walipoondoka, tuliamua kurudi nyumbani. Baadhi ya matukio unaweza kuyaona kwenye video clips ambazo zilisambaa sana mtandaoni. Niliwaomba tafadhali nifungulieni geti niweze kuchukua nguo za mtoto. Nikawa nauliza sasa mtoto akitoka shule atavaa nini sasa? Hata hivyo atakaa wapi? Lakini kumbuka tayari malori mawili yalikuwa ameshachukua vitu vyetu vingi tu, na walikuwa wamebeba na traki za mtoto na laptop pia walikuwa wamezichukua. Na kwa mpwa wangu alikuwa na mtihani, kwa hiyo noti zake zote alikuwa ameziweka kwenye laptop.
she had put all her work in that laptop. She had an exam.
So upon that, the police had taken our laptops.
Polisi wakaondoka na laptop zetu mbili, na cha kuumiza zaidi walibeba hata sare za shule. Nilikuwa na mtihani wa taifa mwezi Juni na Julai. Ilikuwa ni karibu sana na wakati huo tukio lilipokuwa linafanyika. Kwa hiyo iliniathiri vibaya mno. Mtihani ulipofika nililazimika kuomba sare kwa rafiki zangu na kuvaa hizo sare. Alafu nikazima vitabu kwa marafiki zangu ili niweze kufanya marejeo mbalimbali ya masomo kwa sababu sikuwa na kitu kabisa na mtihani ulikuwa umeshafika. Hali hii ilikuwa ya kuumiza sana, inatesa kila mtu, lakini zaidi kabisa inamtesa mtoto. Mpaka sasa mtoto bado anaendelea na ushauri na saha, yaani bado anaendelea kupatiwa counseling kwa sababu ya kiwewe alichokipata kutokana na lile tukio. Ndiyo maana tunapiga kelele kutafuta haki.
Revision, because now I had nothing to do my revision for. So it is really traumatizing for everyone, and more so for our baby, because at the moment she is undergoing counseling, and we are really seeking justice.
Lakini walikataa kufungua mlango. Kiukweli mimi nikawa kama nimechanganyikiwa hivi, sikujua cha kufanya. Nikajaribu kuwapigia simu waandishi wa habari waweze kufika eneo la tukio. Nikajaribu kumpigia wakili wangu pia, lakini alikuwa mahakamani, hivyo hakuweza kupatikana. Polisi wenyewe pia walikuwa pale, lakini hawakuwa upande wangu kabisa. Swali langu kubwa ni hili: amri ambayo ninayo na nitaiambatanisha hapa kwenye hii video haikuwa amri ya kufukuzwa wala kubomolewa nyumba, lakini mambo yote mawili yalitokea. Walibomoa nyumba na wakachukua mali zetu. Baadaye, ambapo ilikuwa ni kama baada ya mwezi mmoja hivi, ndipo tulipokuja kugundua zilipopelekwa. Kwa hiyo walipochukua vile vitu wakaondoka navyo. Tulipokuwa tumekata tamaa na wao wakiwa wamegoma kufungua mlango, tulirudi tena kwenye mgahawa. Watu wakaja, marafiki wakaja kutupa moyo. Nakumbuka jina moja la mwanamke ambaye alikuwa akiitwa Esther Nyiha, alimuuliza Bwana Murage, yule mtoto atafanya nini atakapotoka shule? Kwa sababu yeye alikuwa pale na radio call kama polisi. Lakini yeye akajibu, hata huyo mama yake tu hapo alipo hajui ataishi wapi.
Thing made me feel like I was dealing with a very bad person.
Kiukweli kauli hiyo ilinifanya nijisikie kama nakabiliana na mtu mbaya sana, lakini namshukuru Mungu niko salama. Nilikuwa kwenye kipindi kigumu sana siku ile ya tukio. Nilikuwa na hisia kali sana, lakini watu wengi walikuja kunisaidia. Pia nakumbuka wakati huo nilimuona na yule dalali aliyekuwa hapo, ambaye nadhani ndiye alikuwa anashirikiana naye kupanga hayo mambo. Tulipokuwa hapo sehemu ya tukio, hatukupewa ruhusa ya kuingia ndani kabisa. Nikalazimika kwenda kukaa kwa marafiki zangu kwa siku chache
So they started by
Walianza kwa kufungua milango.
na kutoa vitu kama vile makochi, mapazia, kila kitu kilichokuwa ndani ya nyumba ile walikitoa. Yule mume wa zamani wa mama yangu alianza kufungua milango yote ya nyumba ili madalali waweze kuingia ndani na kuchukua vitu kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Askari mmoja aliniambia, mpeleke tu mtoto shule, hatutaki aone haya yanayoendelea hapa. Basi mimi nikampakia mtoto kwenye siti ya nyuma ya gari na nikaanza kugeuza gari. Lori lilikuwa limezuia barabara. Mama aliwaomba polisi waweze kulitoa kwenye njia, hivyo polisi walisema lisogezwe ili niweze kupita kumpeleka mtoto shule. Lakini mume wa zamani wa mama yangu alimwambia dereva asirudishe lori nyuma. Nilipokuwa narudisha gari nyuma, aliweza kufungua mlango wa nyuma ya gari akamtoa mtoto na kuchukua begi la shule pia. Mimi nilishangaa sana kwa nini amechukua begi la shule la mtoto. Mama alipoyaona haya akakimbia haraka akamnyang'anya mtoto na kumrudisha kwenye gari. Nilipokuwa nampeleka mtoto shule, alikuwa analia akiniuliza, kuna nini kinaendelea? Kwa nini baba anachukua vitu vyetu? Nikamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
She ran quickly to him and picked the baby and returned the baby to school. I mean, to the car. So when I was taking the baby to school, she was crying and asking me what's happening, why is daddy taking our things? I just told her it's going to be okay.
There was
Na mtoto hakuwa mzima kiafya, so alikuwa anatumia dawa kali sana, hivyo chakula chake kilikuwa kikauki kwenye friji. Lakini huwezi amini, chakula chote kiliweza kutupwa chini, na mule ndani ya mafriji kulikuwa na chakula kingi sana, lakini chote kiliweza kuchanganywa na kutupwa. Yaani kila kitu kilikuwa kimevurugika. Nyumbani nilikuwa na mtoto mdogo, mpwa wangu na msichana wangu wa kazi. Askari alipokuja, niliona mtoto analia kwa sababu alikuwa ameshtuka sana kutokana na kilichotokea. Hao watu waliokuja waliharibu hadi choo cha mtoto. Mtoto alikuwa na choo chake pale sebuleni. Huwezi amini, walikibomoa, wakakiondoa na pia wakatoa mapazia.
way they removed the curtain.
So that day, they did not want to hear anything.
Siku hiyo hawakutaka kusikia chochote wala kuonyesha utu wowote. Vitu vilikuwa vinatolewa ovyo tu. Tulibaki pale na msichana wa kazi wakati mama alipokwenda nje kupiga simu kwa watu fulani, na hisi ilikuwa ni marafiki zake, ili aweze kupatiwa msaada. Tulipokuwa tumekaa, tuliona geti linafunguliwa. Gari jeusi aina ya Mazda likawa linaingia ndani, huku likiwa na security guards wakiwa pamoja na mambwa. Tukabaki tumekaa pale tukiwa tunaangalia tu, na yule mume wa zamani wa mama yangu alikuwa nao pia. Wakatusalimia na kutuambia wameitwa pale kwa ajili ya kulinda mali, lakini tukaambiwa hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuwepo pale. Tulibaki tu pale. Kusema kweli, tulikuwa tumekaa pale sakafuni tu, yaani hakuna kitu chochote kilichobaki. Hata maji huwezi kunywa kwa sababu kila kitu kilikuwa kimeondolewa.
Nothing was left. Even you can't take a water because everything was taken away.
So get all of you, just move out.
Wakasema nyinyi wote tokeni hapa. Msichana wa kazi alikuwa bado na uniformu yake ya kazini, nami nilikuwa nimesahau simu yangu gorofani. Nikawaambia tafadhali niruhusuni nipande juu nikachukua simu yangu na pia msichana wa kazi aweze kubadilisha nguo zake. Nilipokuwa nikipanda juu, mume wa zamani wa mama yangu alikuwa ananifuatilia akiniambia, toka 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 toka, fanya haraka.
At some point when those auction, the people
Wakati huo watu waliokuwa wanajidai kwamba ni mawakala wa ule mnada walikuwa wakiendelea kuchukua vitu tu. Tulibaki tu ndani ya nyumba, mimi na Jennifer na msichana mwingine aliyefika hapo. Tulikuwa tumekaa. Walinzi wawili wakiwa na mambwa walirudi tena na yule mume wa zamani wa Mary. Wakatuambia, nyinyi hamruhusiwi kuwa hapa, ondokeni sasa hivi.
husband to Mary and told us, you people, you are not supposed to be here. You have to get out of this house now.
And also our house.
Na pia msichana wetu wa kazi alipokuwa anabadili nguo, kulikuwa na mlinzi mmoja amesimama pale huku akiwa anamwangalia tu wakati mwenzake anabadilisha nguo. Nikawaambia mimi pia nimevaa uniform, nahitaji kuchukua sweta na kubadilisha. Wakaniruhusu nibadilishe, lakini walikuja hadi chumbani nilipokuwa nabadilisha nguo, wakasimama pale huku wakinitazama. Murage na wale walinzi wawili walikuwa wamesimama pale wakinitazama nikibadilisha nguo.
Those two security men, they stand there watching me change the clothes.
Watu wengi mitandaoni walistaajabishwa sana na kilichotokea. Huenda wengine wangeachana na yote na kuamua kuondoka, lakini Mary alisimama kidete. Alifanya kila kitu kwa mujibu wa sheria. Akaandika malalamiko yake, akaweka vielelezo, akaenda kwa wale ambao wangefaa kumsaidia. Unajua kipi kilitokea? Watu ambao walitakiwa kumsaidia waliweza kukataa kabisa.
I go to the main police, Langata Police Station.
Nikaenda kituo kikubwa cha polisi, Lang'ata Police Station, nikawasilisha maelezo yangu. Niliweza kuonana na SPD, akanitambulisha kwa mkuu wa CSCIO, wakati huo alikuwa ni Mr. Saidi. Nikaandika taarifa zangu pale. Kisha tukaenda kwenye eneo la tukio. Tulipofika nyumbani kwangu tukakuta walinzi na askari wengi sana wa usalama. Askari nilioenda nao wakajitambulisha wakasema, sisi ni maofisa kutoka kituo cha polisi Lang'ata. Tuko hapa kuchukua taarifa na ushahidi juu ya kile kilichotokea.
Langata Police Station DCI, we are here to know, to take some things, information here.
Akiwa na kibali cha mahakama mkononi, Mary akarudi nyumbani kwake. Si kupigania mali, si kufuatilia vilivyoibwa, bali kuchukua nguo za binti yake. Lakini alivyoikuta nyumba yake sio vile alivyoiacha, bali aliweza kumkuta mgeni ambaye sio kusema alikataa tu kuondoka, bali pia aliweza kumpa uoga Mary usio wa kawaida. Safari hii Mary hakupewa tishio la kisheria pekee, bali lilikuwa tishio la kuuliwa kabisa.
When I was getting out,
Nilipokuwa nimetoka kwenda kuwapigia wenzangu simu waje kunisaidia kuingia, nikaona gari jeupe likija huku linapiga sauti kama ving'ora hivi, unaweza ukasema kwamba ni msafara wa rais
Nikawaambia mimi ni mke.
wa zamani wa Mr. Murage. Hii ni nyumba yangu, nimerudi na oda ya mahakama. Nikajaribu kumpa zile karatasi akakataa, akasema hataki kuziona kabisa na wala haelewi chochote na hataki kabisa kumwona mtu yoyote maeneo ya hapo. Akasema nina bahati sana sikuwa ndani ya ile nyumba, lakini angeshaniua na huenda pia angeua watu wengi sana. Na akasema angeweza kufanya hivyo kwa sababu alikuwa ameshika bunduki. Basi aliweza kusogea mbele akaitoa ile bunduki, askari wakaishika bunduki hiyo.
and the police got hold of it, and I was expecting for the police to get the gang, remove him from him.
Askari wakaishika bunduki hiyo, nami nikatarajia kwamba wangeichukua, lakini hawakufanya hivyo. Lakini bado leo nipo kwenye matatizo kwa sababu nahisi maisha yangu yako hatarini. Kuwa na mtu mgeni ndani ya nyumba yako halafu anakunyoshea bunduki na bado anaruhusiwa kutembea nayo ovyo, kuna nifanya nijihisi nipo hatarini. Nataka kuweka wazi kwamba yule mtu niliyemkuta ndani ya ile nyumba nilipofika baada ya kupewa kibali na mahakama hakuwa mume wangu. Huyo mtu ni mgeni kabisa kwenye eneo langu. Nikiwa na kibali cha mahakama cha kuniruhusu kurudi nyumbani kwangu na kukaa pale ndani bila kubugudhiwa, lakini bado mwanaume huyo ananiambia yeye ndiye mmiliki wa nyumba ile, tena bila uoga. Mimi nashindwa kuelewa kabisa. Sijawahi kumuona mtu huyo, simjui, lakini ananiambia mimi ndo mgeni katika eneo langu mwenyewe. Nataka pia niseme jambo moja, sikuingia ndani ya nyumba, nilifika hadi mlangoni. Nilikuwa nimejenga sehemu ya kupumzikia pale nje ya mlango, nilikaa nje ya geti, sikuingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo hakuna mtu niliyekuwa naye pale zaidi ya wafanyakazi wangu wa ofisini. Basi kulikuwa na watu wengine waliosimama barabarani na hata mimi siwajui. Kwa hivyo hao wanaosema kwamba nilifika na wauni sio kweli. Nitarudia tena, sikuingia ndani ya nyumba, sikuvunja chochote wanachosema.
Again, I did not enter that house. I did not,
Na kama kuna ushahidi, wao ndio wanapaswa kuprove hilo na kuonyesha video zao. Je, nilichukua kitu gani? Lakini watu wangu hawakuchukua kitu chochote katika nyumba hiyo. Kitu pekee nilichotoka nacho pale ndani ya nyumba kilikuwa ni mwamvuli niliopewa na KDF na nguo ya jikoni kwa ajili ya house manager wangu. Hakuna kingine nilichotoka nacho.
nothing else that I came out with that house.
Maisha ya Mary yakawa hatarini, sio tu kutokana na maumivu ya kihisia, bali ni kwa sababu ya mwanaume mwenye silaha aliyejichimbia ndani ya nyumba yake aliyojenga mwenyewe.
Recorded a statement.
Went at Hadi police station that my life is in danger, and this guy they need to remove
Niliweza kuandika pia taarifa hadi kituo cha polisi nikasema kwamba maisha yangu yako hatarini na mtu huyo lazima aondolewe na bunduki iweze kuchukuliwa mkononi mwake kwa sababu siwezi kuamini yupo sawa kiakili. Lakini kwa Mary kidonda kilichomuumiza zaidi hakikuwa mali zake kuibiwa, bali ni madhara aliyoyaona kwa mtoto wake, kwa sababu sio kitu kizuri kwa mtoto kuanza kuuliza, je, dadi amechukua kitanda changu, iko wapi midoli yangu? Ni hivi, katikati ya vurugu zote palikuwa na mtoto mdogo asiye na hatia, lakini akawa kama amechanganyikiwa hivi, huku akishuhudia watu wazima wakibishana juu ya hati miliki ya nyumba, na wakati huo yeye alibaki akiuliza tu maswali ambayo mtoto hafai hata kuuliza. Nakumbuka siku moja nilipokuwa nampeleka shule mwanangu akaniambia, mama, unaweza kusimama hapa kidogo nione kama dadi atarudisha choo changu? Na yeye hakujua kuwa hatukuwa na ruhusa yoyote ya kuweza kuingia ndani ya ile nyumba. Kiukweli iliniuma sana. Wiki hiyo hiyo mtoto aliugua shuleni, nikaitwa nikamchukua niweze kumpeleka hospitali. Nilimpeleka kwenye zahanati ya Kikatoliki jirani na Bogani Road. Tulipokuwa tunapita kwenye geti akaniambia, mama, tafadhali simama, nataka nione kama dadi amerudisha vitu vyetu. Nikageuza uso wangu pembeni asiweze kuniona, maana nilikuwa nikitokwa na machozi kuliko kawaida.
whether daddy is back with our things. I just turned my face and pretended, but I was just tears on my eyes.
Nateseka sana na mtoto ambaye amepitia machungu makali sana. Hata sasa bado anaendelea na tiba ya ushauri. Ana ratiba kuonana na speech therapist kwa sababu alianza kuwa na kigugumizi. Alishindwa kuzungumza vizuri, alianza kutoelewa maneno. Ingawa namuona taratibu anaanza kusahau sahau, lakini kwa sasa hatuzungumzii kabisa kuhusu baba yake tena wala pale nyumbani. Yaani hata kuitaja Kareni tu ambako tulikuwa tukiishi mwanzoni hatuhitaji. Tunakwepa kabisa swala hilo kwa sababu ukiongelea mambo hayo anaweza kupata mshtuko mkubwa sana.
About Karen again.
Lakini nyuma simulizi hii kuna jambo kubwa zaidi lililotokea. Hati za nyumba zilihamishwa, umiliki ukabadilishwa, kampuni zikachezewa, na kadiri Mary alivyozidi kuuliza ndivyo wenye mamlaka walivyozidi kunyamaza kimya. Lakini ni wazi kwamba mamlaka inapolinda wakosaji, haki kutendeka inakuwa ni ngumu mno. Pia inaweza kuwa katika mwendo wa konokono au isitendeke kabisa. Lakini iliwezekanaje mwanaume aitupe familia yake nje, aende auze nyumba na huku hakuna aliyezuia? Jibu linaweza likawa kwamba ni udanganyifu na kufumbia macho uovu.
I want to give a small story on the how the
Nataka nitoe simulizi fupi jinsi hati ilivyoweza kubadilishwa. Tulinunua ardhi hii kutoka kwa Silva Onyango na David Okello, lakini hati ilibadilishwa wamiliki wakati tuko mahakamani mwezi Januari. Wakati huo niliwasilisha talaka na mgawanyo wa mali za wanandoa. Aliweza kubadilisha jina la hati, akaipitisha kwa kampuni ambayo alikuwa mkurugenzi zamani. Akajitoa kwenye kampuni hiyo mwaka 2022, akamwachia kaka yake. Wakati amri ya mahakama kwa Proclaim Goods ilipotolewa, kaka yake akajitokeza na kujifanya kama ndio landlord wangu. Kwa hivyo ukisikia nikisema kuhusu Peter Nyanga, nina ushahidi kuwa yeye ndiye ambaye alikuwa akijifanya mwenye nyumba wangu wakati huo, hata kama sijawahi kumuona kama landlord. Kiukweli huyo mwanaume alikuwa akija pale nyumbani nikimchukulia kama kaka wa familia na shemeji yangu. Hata hivyo hakuwahi kuchangia chochote kile kwenye nyumba, lakini kwenye karatasi ameandikwa kuwa yeye ndiye mmiliki. Baadaye kampuni hiyo ikabadilishwa tena, ikahamishwa kwa mtu mwingine aitwaye Lewis ambaye ni injinia na ana kampuni yake pia. Yeye ndiye akaandikwa kuwa mmiliki. Na wiki iliyopita tu juzi hapa, hati imehamishiwa kwa mtu mwingine tena kupitia kampuni hiyo hiyo. Kampuni inaitwa Real Development Kenya Limited. Ni kampuni ambayo wakati nilipokuwa naingia kwenye ndoa nilikuwa nafanya nayo kazi pale View Park Towers, huku nikiwa na mume wangu. Nina dokumenti zote za malipo nilizokuwa nikilipia. Hata ndugu yake pia alikuwa akiniletea niende kulipia Safaricom Net, nilikuwa ninalipia. Kwa hiyo mission ilikuwa ni ya mume wangu na kaka yake tangu mwanzo, kabla haijahamishwa kwa watu wengine wawili. Swali langu ni moja, inakuwaje kampuni ibadilishwe umiliki kama karatasi tu kwa mbinu za kunyang'anya mali ya familia? Na mahakama ilipotoa uamuzi kwamba mali hiyo ni ya ndoa, nilirudi nyumbani nikijua hakuna tatizo, kwa sababu walikuwa wameshaandikiwa barua na wao. Wakili wao pia akaipokea na wakili wangu pia hiyo barua alikuwa nayo. Lakini cha kushangaza, tulipokuwa tunapigania nyumba moja, hakutaka hata kuangalia watoto, yani hata hiyo huruma tu hakuwa nayo. Wakili wake ndiye aliyekuwa anapambana zaidi eti tusirudi ndani ya ile nyumba. Imagine. Kwa hiyo unaona wazi kwamba kuondoka kwenye ile nyumba ilikuwa ni mpango wake, kwa sababu kama tungepambana kwa umoja kusingekuwa na longolongo au kuwa na mawazo mawili tofauti. Nguo zangu zilikuwa bado ndani, nguo zake pia zilikuwa mule mule ndani, lakini wakili wake akaamua kupingana nasi badala ya kusaidiana na sisi kuweza kupata haki. Ni wazi ulikuwa ni mchongo wake, na hapo ndipo nadhani hata mahakama yenyewe ilionekana kama haikufanya kazi yoyote.
we can get back our house, but they are fighting. His lawyer is fighting against us getting back our house. That one has shown you the importance.
Hati za Mary, risiti na mashahidi wote walithibitisha yeye ndiye aliyejenga nyumba, lakini wenye mamlaka walikuwa kinyume naye na wahusika walikuwa kimya kupita kiasi.
When we went there, we found that our things have been eaten by rats.
Tulipokwenda pale tulikuta vitu vyetu vimeliwa na panya. Hata kutambua ni kitu kipi kilikuwa chetu ilikuwa ni ngumu. Makorokoro mengi sana yalikuwa yamerudishwa na kuwekwa kwenye godown. Haikuwezekana kabisa kuweza kuvitambua vitu. Na sikuwa na lori, nilienda pale na gari ndogo tu, na pia binti yangu alikuwa na gari yake. Kwa hiyo hatukuweza kubeba vitu vyote, tulichukua tu vitu vidogo vidogo ambavyo tuliweza kuvibeba kwa muda ule. Polisi walinoti kile nilichochukua, maana pale kulikuwa na DCI. Kwa hiyo akaandika kila kitu nilichochukua mahali pale. Tukawaambia tafadhali tupeni orodha ya vitu vilivyorudishwa, kwa sababu siwezi kuingia kwenye lile godown na kuanza kutafuta pasipoti na vitu vingine. Ndio tukaondoka hapo kwa namna hiyo, na mpaka sasa hatujawahi kupata vitu vyetu tena. Baadaye sana wale watu wa godown waliandika barua kwetu, nitawaonyesha pia. Pia wakamtumia barua mume wangu wa zamani, eti alijifanya kumtaka alipe gharama za kuhifadhi vile vitu pale, na pia wakaniandikia na mimi wakitaka niwalipe hifadhi ya vile vitu. Nikamwambia mimi sikuletewa hivi vitu hapa, kwa hiyo siwezi kulipa gharama ya kuhifadhi. Baadaye tena wakaandika barua wakasema kwamba wanataka kuvipiga mnada vile vitu. Hadi sasa sijui vilipo. Naona ni kinyume cha sheria kuchukua vitu vya mtu binafsi. Hata mawakala wa mnada hawaruhusiwi kuchukua mali za mtu binafsi na kuziuza. Sasa najiuliza, nani alipeleka vitu vyangu Ongata Rongai? Niliuliza lakini sikuweza kupatiwa majibu. Hakukuwa na mtu yoyote wa kuweza kunijibu swali hilo. Hata kijiko nilichonunua nikiwa binti sikubaki nacho. Niliondoka pale nyumbani mikono mitupu, yaani sikuwa na kitu chochote kile. Haiwezekani katika nchi hii mtu hata kama ukienda kulalamika kwenye kituo cha polisi kuwa vitu vyako binafsi vimechukuliwa halafu hakuna anayekusaidia, tayari hiyo ni ushahidi kwamba ni uhalifu, kwa sababu huwezi kuchukua mali ya mtu binafsi. Mpaka sasa kwa upande wa polisi sijaona msaada wowote, na wakati huo tulikuwa tayari tumeshahamia nyumba ya kupanga. Tulipoanza upya hata nguo sikuwa nazo, nilipewa nguo na marafiki zangu tu. Shule ya Singibara alipokuwa akisoma mwanangu waliweza kumpatia nguo, majirani zangu kule Kareni waliweza kutupa nguo, hata yule msichana wa kazi aliweza kupatiwa nguo na marafiki zake. Baada ya mwezi mmoja niliamua nikasema hapana, nikaenda tena kituo cha polisi mara moja na nikawaambia huyu mwanaume ni mwizi, kwa sababu hakuna agizo la kufukuzwa nililopewa. Nina namba ya OB inayothibitisha kuwa nilienda kuripoti nikiwa nimefukuzwa kwenye nyumba na mali zangu kuibiwa. Nitawaonyesha pia hiyo dokumenti. Waliweza kuchukua nyumba, wakachukua dokumenti zote, pia wakachukua na vitu vya mtoto kama vile matoi yake na picha za ukutani, lakini hawakuweza kuchukua sauti yake.
I want to teach women.
Nataka niwafundishe kitu wanawake wenzangu ambao mpo tu mmekaa na mko tayari kuachilia vitu vyenu kirahisi rahisi na kuambia usikubali. Mimi siwezi kukubali. Watu wameanza kunipigia simu kunishauri na kunipa moyo, na niliwaambia suluhisho ni kutokukubali kuachilia ili lipite. Hatuwezi kumchukua mwanaume akiwa hana kitu kama vile mimi nilivyomtoa Githurai nikampeleka Lang'ata kisha Kareni, alafu leo ananifanyia hivi. Kiukweli siwezi kabisa kukubali. Ninamwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na naamini kwa uwezo wa Mungu nitapata vyote nilivyopoteza. Imeniumiza sana kiakili na kihisia pia, na hata mwanangu imemuumiza pia, lakini namshukuru Mungu. Nilikuwa na wasiwasi sana kuhusu binti yangu aliyekuwa Australia. Nilijiuliza ataumizwa vipi atakapopata hizi habari, lakini nilipomwambia akaniambia kwamba mama, nina furaha kwamba umeondoka pale nyumbani hata kama imekuwa hivyo, kwa sababu niliona huyo mwanaume huenda siku moja angekumaliza kabisa. Kwa hiyo mama, usihofu, tutaanza upya. Kumbuka ulipata nyumba yako ya kwanza ukiwa na miaka 33 tu, kisha nyingine ukiwa na miaka 40. Kwa hiyo mama, usijali, tutaendelea wala hatutarudi nyuma, na tutapata mengine makubwa zaidi ya hayo. Sasa najiuliza nitapata lini haki yangu? Nitapataje mali zetu binafsi? Laptop za binti yangu ziliibiwa na bado namuona huyo mwanaume anavaa nguo zile zile alizokuwa anavaa akiwa kwangu. Je, mimi ndiye ambaye nilikuwa nikipaswa kuuzwa mnada pamoja na familia yangu au ni vipi? Nasikia yeye yupo tu huku akifanya mambo yake. Hata kule anakoishi sasa ana vitu vyangu. Nimeambiwa ukutani kwake ameweka picha za watoto wangu, na zile picha niliweza kuwapiga watoto wangu wakiwa kwenye nyumba yangu. Hata majagi yangu pia anayatumia. Je, hiyo ni haki kweli? Huu ni wizi wa wazi kabisa dhidi ya mwanamke aliyemchukua mwanaume kutoka sifuri hadi kuwa mtu fulani. Lakini ninamwamini Mungu na nataka niseme sijafanya kosa lolote lile, na nimemwomba Mungu na naamini atajibu maombi yangu. Huyo mwanaume ameoa wake wengi sana, jambo ambalo sikulijua mwanzoni. Nadhani aliweza kunidanganya tu kuhusu shida zake za mwanzo alizokuwa Kuwa nazo kwangu ambazo nisingependa kuzizungumzia hapa. Nilimwamini na sikujua siku moja ingeweza kunigharimu kiasi hiki. Lakini baadaye kwenye mahusiano nikagundua kuwa huyo mwanaume alikuwa na wake wanne wengine na mimi nilikuwa watano. Hata baba yake mzazi aliweza kumweka jela. Hii naweza kuthibitisha kwa sababu nilikuwa nikilipia NHIF ya baba yake. Naweza kutoa ID namba yake ili muangalie. Baba yake aliweza kukamatwa kwa sababu ya mwanawe kukimbia na pesa za wanawake. Polisi walimuita baba na kumwambia kwamba inabidi amlete kijana wake, lakini hakuweza kumpata kwa sababu alikuwa amekimbilia Uganda. Baba yake akaishia gerezani miezi kadhaa. Ni mbaya sana kuona mtu anaiba kwa wanawake halafu anamweka baba yake gerezani. Kwa hiyo mpaka sasa napambana kupata vile nilivyopoteza, ikiwemo nguo zangu, hati miliki, dokumenti zangu nyingine, vitabu vya watoto, hata viatu vya mtoto pia. Embu imagine, unawezaje kumuibia mtoto wako mwenyewe? Hata mabegi. Nilianza tena kununua kila kitu, kuanzia mabegi ya shule, nguo, vitabu. Kiukweli inaumiza sana. Najua kuna wanawake wengi sana hawajui wafanye nini na wapo kwenye situation kama hiyo, yaani hawajui waanzie wapi kudai haki zao. Lakini mimi natangaza leo hapa, nitaipata mali yangu, sio kwa kuhonga mtu yoyote, bali kwa kupiga magoti kuomba Mungu. Maana najua kupiga magoti ni nguvu kuliko hongo. Yeye anajisifia kuwa anawajua wale wenye nguvu. Mimi simjui yoyote kati yao, lakini namjua yule aliye juu kabisa mbinguni, mwenye nguvu kuliko wote chini ya jua hili. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hii sio tu hadithi ya Mary, ni hadithi ya maelfu ya wanawake. Wanawake wanaojenga, wanaotoa kila kitu kwa mwanaume, kisha wanaachwa wakiwa hawana kitu zaidi ya nguvu za kupigania walichonyang'anywa. Mary anapokea maoni yako kupitia sehemu ya komenti. Asante kwa kutazama.
Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili.
Usisahau kusubscribe ili uweze kupata video zetu zaidi.